Karibu sana tujifunze kwa pamoja, na lengo na mazumuni ni kukutoa pahala pamoja kwenda pahala pengine, na tunaamini sana katika maarifa, na ndio maana tumeamua kutengeneza kipindi kama hiki maalum kwa ajili ya kumsaidia mtu ambaye umepata nafasi ya kutusikia. Na leo nimekuja na jambo la kusema. Giza lolote linalotokea kwenye maisha linakaribisha asubuhi iliyo njema. Kwa kawaida, kiuhalisia kwenye maisha ambayo tunaishi, huwa kunakuwa kuna mchana na huwa kunakuwa kuna usiku. Lakini usiku unapokuwa umekolea sana, basi asubuhi ujue na yenyewe imekaribia. Na kwa lugha nyingine ni kwamba hakuna usiku unaoweza ukakaa ukadumu siku zote. Usiku unaenda unaisha na asubuhi njema inakuja. Kwa nini nasema hivyo? Usitarajie kwamba kuna baadhi ya mabaya aidha yaliyokupata yatabaki kuwa hapo hapo siku zote za maisha. La hasha, hapana, na haitawahi kuja kutokea. Ila tu inawezekana giza hilo likabaki kwa muda mrefu, kwa kipindi kirefu kidogo, kwa sababu ya aina ya vile ambavyo unaishi. Iko hivi, ikiwa wewe ni mtu wa nuruni, jitahidi sana wakati wa giza kuheshimu hata nuru ndogo ambayo inakutembelea. Watu wengi tumekuwa ni watu ambao tunatamani sana kufanikiwa. Ninaposema neno giza na asubuhi iliyo njema, na maana ya kwamba giza ni wakati ambao wa mateso. Giza ni wakati ambapo huoni kitu. Alafu ninaposema asubuhi, nina maana ya kwamba ninapozungumza neno asubuhi, ninamaanisha jambo la kwamba asubuhi ni kitu kama nuru ambapo kuna mafanikio, kuna amani, kuna mwangaza, unaona hata kesho yako. Kuna baadhi ya watu kesho zao hawazioni kwa sababu bado wapo kwenye giza. Usiangalie kwamba ni giza linalotokea na linatakiwa liendelee kutokea na mchana uendelee kuwepo usiku na kama kawaida taratibu zilivyo. Hapana. Ninaposema neno giza, nina maana ya kwamba ni ile hali ya kutokuona kule unakoelekea. Lakini nataka nikwambie, unapoona lile giza limezidi kwa kiwango kikubwa, ujue ndipo ambapo Mungu anataka ajidhihirishe juu ya maisha yako. Kitu gani ufanye sasa? Kitu cha kufanya kama mtu wa Mungu, hutakiwi kukata tamaa. Hutakiwi kukata tamaa. Silaha kubwa ambayo shetani anaitumia sana kwa watu wa Mungu ni kuwafanya wakate tamaa. Huruhusiwi kukata tamaa. Na utakapokuwa umejaribu kukata tamaa, ndipo ambapo utakuwa umeaga mashindano, kwa sababu kawaida ya maisha ambayo tunaishi katika ulimwengu huu ni maisha ambayo ni ya vita. Unapokubali kwamba nimepigwa, basi ni sawasawa na kuacha kushindana tena. Hutakiwi kukata tamaa. You can do it. Unaweza kufanya mambo makubwa sana ingali ya kwamba tayari umeshawekwa chini. Na ninapozungumza hapa, kuna baadhi ya watu wengine tayari wako chini tayari, wameshazamishwa tayari, aidha ni madeni, aidha ni mikosi imeshakuzamisha chini tayari, yani huoni tena mwangaza. Lipo tumaini tena, inuka tena, tembea wakati wa usiku vile vile, utaikuta nuru pale baadaye ambapo utapokuwa unaendelea mbele. Usikae mahali pamoja, unaweza kufanikiwa. Natamani hili neno liingie ndani yako ya kwamba naweza kufanikiwa, naweza kwenda mahali, kwa sababu hata hili giza lililopo sasa halitaendelea kuwepo. Angalia, tujifunze mfano mwingine kutoka kwa Yesu. Yesu kipindi anakuja hapa ulimwenguni, lengo na mazumuni ilikuwa ni kwa ajili ya kuokoa watu wa Mungu, kuwatoa katika njia ya mauti, kwa sababu Biblia inasema amwaminie yeye amepita mautini, ameingia uzimani. Alikuja kwa ajili ya kutuokoa wana wa Mungu, kututoa katika utumwa, kutupeleka katika nuru. Lakini kutufanya hivyo vyote, ilimchukua kwanza ateseke, ilimfanya kwanza adharauliwe, ilimfanya kwanza atemewe mate, ilimfanya kwanza aonekane ambaye akili zimepungukiwa. Ina maana wakati ule ulikuwa ni wakati wa giza. Angalia hata maisha ambayo aliyaishi hapa katikati, ni maisha ambayo kila mtu ukiangalia hakuwa na nyumba, na Biblia inasema kwa maana tumeijua neema yake Kristo, jinsi ambavyo alikuwa maskini. Ina maana alikuwa, ninaposema sasa umaskini ni ile hali ya kwamba kwa wewe ni gizani, alafu yeye apate kuwa tajiri ili sisi tupate kuwa matajiri. Akapitia hizi changamoto zote, na lengo na mazumuni nuru ikuzukie ewe mtu wa Mungu. Lakini itakuwa vipi vile ambavyo wewe mtu wa Mungu ambaye Mungu aliamua, Yesu aliamua Kuangikwa msalabani kwa mateso. Alafu leo mtu wa Mungu wewe unapata ujasiri wapi wa kusema kwamba siwezi kusimama tena? Unapochukua nafasi hiyo ya kusema kwamba siwezi kusimama tena, ni jambo la kifedhea sana ambalo hata Mungu mwenyewe akilitazama kwa jicho, akikutazama anakuona katika hali ya kwamba hujui wajibu wako. Unaweza ukawaza au Mungu mimi aniepushe na hivi vitu vyote ambavyo alivyoniwekea kama majaribu. Nataka nikwambie, hakuna jaribu ambalo linaloweza kumpata mtu pasipokuwa kuna mlango wa kutokea. Lazima Mungu anapoleta jaribu lolote anajua ni saizi yako na unaliweza wewe. Wala hata usivae majukumu ya kutamani jukumu la mtu mwingine. Yesu akahangaika, lakini mwisho wa siku akashinda. Na jaribu alilonalo ndilo ambalo lilimpa ushindi mpaka leo tunalitaja jina lake. Na hata wewe umepata neema ya kunisikiliza kwa sababu kuna mtu aliyelipa gharama. Je, wewe ambaye unanisikiliza, itakuwa ni jambo baya sana ikifikia stage ya kwamba kusema huwezi tena, unaweza. Nataka nikwambie, giza lolote linalotokea kwenye maisha linakaribisha asubuhi iliyo njema. Giza lolote linalotokea katika maisha linaifanya asubuhi ambayo ilikuwa haijaonekana basi kuwa dira. Na inapofika wakati wa nuru, basi tembea katika kiwango kile ambacho Mungu alikuwa anataka akupeleke, ndipo na wewe utembee. Mungu akubariki sana. Amen.